Ili uwe wa kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na mambo ni aje, mambo ni vipi mdau wangu Hot Chamber? Upo kabisa na mimi niko good, nazidi kushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini vile vile nikukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV inakuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa ni leo ni siku nyingine tena, basi Hot Chamber inakaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kuburudisha, kuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri na trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo huyafahamu au umeyasikia tu juu juu, au umesikia tu mwenzako anasema sema, basi si kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi na kudadavua zile habari zote ambazo wewe zinakubaki kugumizi katika kuelewa au katika kuelezea au katika kumhabarisha mwenzio, unajua. So sisi tunakusogezea kwa ukaribu zaidi na tunakudadavulia kabisa zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi pia. Mastaa wetu, ma celebrities wetu, wakuu wetu wa nchi, yani zile issue zote zinazo trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile yanavyoendelea katika nchi yetu, I mean current issues na issue kama hizo bana. Ikiwa muda huu bana nimekusogezea story kuhusiana na guess who. Anyway, story kuhusiana na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz, Diamond Platnumz. Hope you all know that Diamond Platnumz na crew yake pamoja na mama yake na familia yake nzima, mwezi nahisi ni mwezi huu mwanzoni, kama sikosei ni mwanzoni walienda huko Muscat Oman kwa ajili ya kufanya show, sijui ni vipi, wakaposti mapicha picha kibao kwamba wameenda huko nchini Oman, I mean. Na watu wengi wakawa na vigugumizi kwamba imekuwaje ameenda familia nzima, najua wameenda familia nzima, lakini wamemwacha bidada ambaye ni mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Tanasha. Hope you all know that kwamba Tanasha alishatambulishwa kwenye familia ya Diamond Platnumz. Ni muda sasa, ni miezi kadhaa imeshapita. Alipelekwa pale Mbezi kwa nyumba yake mpya kabisa, akasema le State House and the big State House ambayo ilikuwa ni mpya ambayo alinunua kipindi kile, na furniture zote zilitoka Danube, kwa sababu alitagi pale akasema hizi furniture zote zimetoka Danube GSM Mall. Hivyo ni mambo yakaendelea, walikaribishana vizuri mpaka Tanasha akaonekana kama kuwa mwoga mwoga, familia ikamfahamu vizuri, akiwemo ile wifi yake Esma Platnumz alimpokea vizuri. Hivyo ni mambo yaliendelea na mama yake akamfahamu, mpaka watu wakawa wanasema Mungu Tanasha ana yani kama ni kanyota fulani hivi, mpaka mama Diamond kumkubali kwa sababu ni mama ambaye watu wengi wanajua ana kisirani. Kwa upande wa Wema Sepetu walikuwa wanaelewana kiasi kidogo, lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto hawajai kuelewana kabisa. Yani huyu hawajai kuelewana kabisa, na kipindi kile walikuwa mara wavuane mawigi, mara waitane wachawi, mara even, na mpaka sasa hivi right now ukienda kwenye page ya huyu Bi Sandra ambaye mamake ni Diamond, huwezi ukakuta hata picha moja ya mtoto wake wa Hamisa Mobetto, yaani ya mjukuu wake yule Dylan, hata kama ikiwa ni birthday yake, hata kama ikiwa ni nini, huyu bibi huwa hamposti. Anayewajua yeye ni Dylan pamoja na Princess Tiffah. Sasa tuelewe ni kitu gani kinachoendelea hapo, ila huyu mama amekuwa ana tabia ya kuchagua chagua hivi wanawake, wana tabia ya kumchagulia mtoto wake watu wa kuwa naye, lakini nyota kidogo kama imeng'ara kwa Tanasha kwa sababu kidogo anaonekana anaelewana na huyu mama mkwe wake. Sasa issue ni kwamba alivyoenda kule, alienda mama, alienda na dada zake wale wakina Esma pamoja na Queen Darling, lakini pamoja na Romy Johnson, akaenda na yule Juma Lokole, watu wengine na crew nzima ya WCB alienda kule Muscat Oman. Sasa leo alienda kufanya nini? Na juzi, I mean yeah, ni juzi alirudi na akaposti kwenye Instagram page yake Diamond kwamba amesharudi kwenye mom's land, yani kwenye ardhi ya mama yake, kashatua nchini alikozaliwa na vitu kama hivyo. So akasema tukae tayari, tukae mkao wa kula, I mean kuipokea hit song yake, maana alituahidi kwamba this week ataangusha ngoma yake mpya, unajua. So watu tukawa tunaisubiri kwa hamu, lakini bana, kama tunavyojua bana, kila siku kuna kuwa na jipya, kila siku mambo yanazidi kuwa mengi, lakini muda ni mchache. Sasa bana, limeibuka la kuibuka kwenye mitandao ya kijamii. Hata sasa hivi ukienda kwenye mitandao ya kijamii, story ambayo inazungumziwa sana ni kuhusiana na hii nyumba ambayo bidada Tanasha alienda kutambulishwa. Ni nyumba ambayo ipo huko, I mean iko Mbezi, ni big state house ambayo Tanasha alienda kutambulishwa huko. Sasa watu inasemekana kwamba hiyo nyumba ya Diamond Platnumz eti inauzwa, na sababu za kuuzwa ni kwamba inasemekana kwamba eti ameshindwa kulipia pango la ile nyumba, maana alinunua na alionyesha kwa mbwembwe zote. Kuna hii Udaku TZ iliposti hiyo nyumba na ikaandika, kwa sababu kuna yule dalali kiongozi aliposti hiyo nyumba ya Mbezi.
Akasema kwamba inauzwa, akaandika pale na fixed price yake ambaye ni bilioni 2 billion. Unajua direction hakuandika, akaandika full title deed na vitu vingine vingi akaviandika hapo, lakini hatujui ni issue gani ambayo inaendelea. So ni vingi sana alivifanya, unajua. So kwenye page ya udaku akaandika kwamba oh, jumba la kifahari la msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz latangazwa kuuzwa kwa bilioni 2. Baadhi ya wadau wadai kuwa Diamond ashindwa kulipia kodi, hivyo anarudi Madale kwa mama. Je, Tanasha atafikia wapi? Unajua kwa nini ameandika Tanasha atafikia wapi? Ni kwamba yani kutokana na kwamba Tanasha mara kwanza kabisa kwenda alienda kutambulishwa kwenye ile nyumba, na kipindi kile ndio ilikuwa mpya imetoka kununuliwa. So yani ishu zote za utambulisho kwa mama mkwe na kwa mawifi zake sio ulifanyika katika ile nyumba ambayo sasa hivi inapigwa bei kwamba inauzwa, na watu wanadai kwamba Diamond ameshindwa kulipia kodi, ameshindwa kulipia pango la nyumba ile, ndio maana inauzwa. Sasa je, na hiyo nyumba ambayo iko Madale ambapo alikuwa akiishi Zari, ile nyumba Diamond alinunulia mama yake ambayo iko Madale. Sasa watu wanasema hivyo atarudi Madale kwa mama yake, lakini mama ni mama, hawezi akaacha kumpokea mtoto hivi kisa nyumba yake ameuza, na hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka hizo nyumba. Je, kuna labda unajua bana, kwenye majumba haya kununua nunua kuna vitu vingi sana. Umeona ambapo hata uwe na kiwanja chako ukijenge mwenyewe unakuwa unakielewa kabisa kwamba yaani unajua kuna vitu vingi labda maybe kwenye akikaa hapati amani ya nyumba, akikaa yani anahisi sijui vitu gani, labda kuna imani za kishirikina ambazo anazihisi, ndio maana ameamua kuuza. Ila watu wengi wamedai kwamba yeye mwenyewe hajasema sababu ya kuuza hiyo nyumba ni nini, ila watu wanadai kwamba huenda ameshindwa kulipia kodi. Na huyu Karema Story kwenye Instagram page yake alipost hiyo picha ya Diamond pamoja na hiyo mjengo pamoja na ile post ya Dalali Kiongozi, akaandika jamani, hii si nyumba ya boss tajiri Diamond Platnumz, akaweka vimoji vya kucheka. Then akaendelea kusema new house inapigwa bei, akaweka vimoji vya kucheka tena tena, akaandika Diamond, si unajitapa una hela umeshindwa kulipa hata mwaka mzima. Tanasha atafikia wapi jamani, alivyokuwa anajitanua kwenye hii nyumba. Sawa. Sasa hivi Madale kwa mama Dangote. So yani issue ndo ziko hivyo bana, nyumba ambayo ile iliyokuwa Mbezi kule ambayo alifikia bidada Tanasha nao inauzwa. Sababu za kuuzwa tuijue. Je, wewe ni nini mtazamo wako? Na hisi inapigwa pigwa kwa Diamond ameshindwa kulipia, amefulia, ameshindwa kulipia pesa au ni vipi? Au wewe unaona ni nini? Na je, Tanasha atakubali kuishi kwa atakubali? Maana tunajua Tanasha alitoka kule Kenya, kila weekend huwa anakujaga Dar es Salaam, na ikija kutizia kitu Dar es Salaam basi anaenda kwenye mjengo wa Mbezi Beach. Sasa je, unahisi sasa hivi anaweza kwenda huko Madale kwa mke wake au ni vipi? Nini wewe mtazamo wako? Nini wewe maoni yako? Unahisi ni kweli Diamond kafulia kiasi hiko au unahisi sababu za kuuza ile nyumba ni nini? Unajua, so issue ndio ikiwepo muda wangu na kuachia muda hapo ku drop comment yako wa kuandika maoni yako, ni nini unafikiria juu ya hili ala Diamond kuna nyumba yake kuuzwa, maana dalali tayari kashasema na kashaweka kwenye soko, kwa mtu yoyote anaweza kainunua kuanzia sasa. Je, wewe nini mtazamo wako, nini maoni yako? Utachia comment yako na like pia, na kama hujasubscribe basi fanya hivyo sasa ili uweze kujipatia habari zetu kwa undani zaidi na kwa urahisi zaidi. Mary Joseph, nikutakie wakati mwema.